Kwa wana Planta Media, naitwa Winston Wilson. Tucheck live kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana Instagram, Twitter na YouTube pia. Usahau kutusubscribe YouTube, tunapatikana kama Planta Official Media. Lakini nikujulishe tu kwa wewe ambaye unaangalia na unatufuatilia sana, ni kwamba kama unataka kupendeza na kuonekana kuwa na muonekano mzuri sana, na kushauri tu kwamba Bosi Kalewa VIP ni moja ya duka kubwa sana la nguo ambayo utakutana nalo, na ukifika pale kuna mzigo mzuri sana kwa ajili yako wewe na marafiki zako. Lakini kwa kipindi hiki pia cha sikukuu kuna mzigo ambao umeingia pia kwa kipindi cha Idi, ikifikia Idi, lakini unaweza kuchukua familia, ndugu, jamaa na marafiki mkasogea hadi maeneo hayo na ukapata nguo nzuri kabisa za kike, za dada, za hadi za watoto pia. Itakuwa vizuri sana. Tu subscribe YouTube, tunapatikana kama Planta Media, na leo niko na one of the best exclusive interview na Madebe. Naomba kufahamu, hivi ni kweli marehemu Kanumba alivyokufa kaondoka na movie, I mean kaondoka na Bongo Movie? Yaani wewe ni unakubali kwamba Kanumba kafa alafu imekuwa pengo katika sanaa ya Bongo kwa sasa hivi?
Kwa mimi siwezi kukubaliana hilo swala kwa sababu watu si bado tunafanya na filamu, watu bado wanatazama. Kwa hiyo Kanumba kaondoka na sanaa yake ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo tusimuhusishe usije sana ikaonekana kama Mungu anapendelea, inakuwa tunatengeneza dhambi. Kwa hiyo mimi nafanya filamu, watu wengine wanafanya, na Bongo Movie bado ipo vizuri tu, ila Kanumba kaondoka na sanaa yake yeye. Yeah.
Naomba nifahamu, kuna msemo uliusemaga kwamba wanaume wa Temeke ni wanaume wenye vision, alafu wanaume wa Kinondoni ni wanaume wa television. Ulifikiria nini na kwa nini ulitoa mtazamo kama ule? Huoni kama ungeleta uchonganishi au beef?
Yani kama Temeke wana knowledge basi, yani kama Kinondoni wana knowledge basi Temeke ndo courage, unajua? Muda mwingine lazima tuseme ukweli. Sisi ndio maana kwamba tufeki. Ukimwona mwanaume Temeke anaendesha gari ni lake, ila mtu wa Kinondoni hilo litakuwa kazima tu. Na ndio maana nikasema Temeke tuna vision, Kinondoni wanatumia sana television. Yani maana yake ni kwamba kila kitu lazima waone ndo wafanye. Ndio maana unaweza kumkuta mtu amejishape kama Jalu, kama 50 Cent, kama nani, yani ni kwamba ameamua kuangalia kwenye video. Sasa vision ndio inatengeneza television. Ndio maana umeona huko kuna baadhi ya miziki imeanzia Temeke, kwamba watu tulikaa tuka create muziki ukaenda, umeelewa sijui, ambao kule wakaupokea na wao wanaofanya. Sasa tusipoambiana ukweli watu wataishi katika temporary. Ndio maana na kila kitu vinakuja katika asili ya kupendezesha, afu mtu ukimtoa natural anakuwa mwingine, ukimpendezesha anakuwa mwingine. Sasa ifike hatua tuambiane ukweli ili tujue. Ndio maana nasema kama kutakuwa Kinondoni kuna knowledge, basi Temeke ndo courage. Tuko hivyo.
Nafurahi na naomba kufahamu kwamba kwa nini umeamua kuoa mke wako? Nafikiri pia naye ni msanii wa Bongo Movie by the way. Yaani wewe ni mmoja wa wasanii ambao mmeoa wasanii ambao yeye anafanya Bongo Movie na unafanya movie then mkaingia kwenye ndoa. Hii ni kawaida, lakini naomba kufahamu ni kwa nini uliamua kufanya hivyo.
Mapenzi hayachagui bwana. Yaani mimi hata kama ningemuoa mama ntilie ni mmoja, kwa sababu mtu kabla kuoa unakuwa na vigezo, na vigezo vyangu kafiti nikaoa. Kwa hiyo mambo mengine mapenzi hayachagui. Huwezi kujua kama tutazeeka pamoja au tutaishia njiani. Hayo ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo ni mke wangu, nimeamini kazi yake na yeye anajua ninachokifanya. Kwa hiyo nahisi kutakuwa hakuna matatizo kwa sababu wote lile eneo tunalimudu. Kama tutaishia njiani, hiyo tena mipango ya Mungu, unanielewa? Ndio maana tunasema mapenzi hayachagui, kila mtu ana uwezo wake. Ndio maana hata alivyoingia katika hii tasnia akaenda kuwa producer ambaye ndo ameproduce sinema Matusi. Yani ndo akaenda kwa producer. Alivyokuja tukakaa tukapata muda mwingi wa kujadili kutengeneza, ndio maana akatengeneza filamu yake hii ya sasa hivi ambayo inaitwa Matusi, ambayo yeye ndo kaiproduce na yeye ndo akatoa idea. Sasa inabidi tuipeleke katika mfumo mwingine ili kutofautiana kati ya LP Media na Mali Media, ili vitu viwili viwe tofauti. Ndio maana mpaka sasa hivi unaona ile filamu ni kubwa kwa sababu aliyetengeneza ni mtu ambaye mzoefu katika kufanya hizi kazi. Na mimi nimeandika ile hadithi nikiwa naamini kwamba ninayempelekea hatuwezi kushindwa, kwa sababu tukikwama hapa tutasaidiana, tutakwenda. Yeah.
Tuongelee kwenye swala la maproducer katika sekta ya Bongo Movie. Unaweza kukuta mtu ni pale kwenye jina lake, jina lilo moja Madebe leo anakuja Madebe ambaye ni director, Madebe msanii, Madebe sijui ni producer. Inakuwaje mtu mmoja anafanya vitu vyote vitatu na zaidi ya vinne katika movie? Ni kwa sababu Ulaya unaona mtu anaigiza peke yake, kazi yake ni kuigiza, lakini vingine hivi anafanya mtu mwingine, lakini kwenye Bongo mtu mmoja anafanya zaidi ya vitu vitano kwenye movie. Hii ni kwa sababu gani?
Ukijibu kitaalam maana yake ni kwamba sisi watu wa Bongo tunapenda sana vya kurithi. Kurithi kunaanzia nyumbani. Nyumbani baba yeye ndo anatafuta hela ya kula, baba yeye ndo inabidi atafute mdogo wangu, Baba yeye ndo anatafuta mtoto aende nguo ya shule, baba yeye ndo anasimamia elimu ya mtoto, baba yeye ndo anasimamia maisha ya mama. Kwa hiyo ukiona baba sasa anafanya hivi vitu vyote katika, unaona anafanya katika ubora, huoni sababu ya kuvigawanya vile vitu vingine. Kwa mfano mimi nikisema mimi nikiwa producer, producer manake ni mtu anaingiza hela. Sasa huwezi kumkataza mtu asiingize hela. Huo uongo. Kwa sababu producer yeye anaishia kutoa hela. Baada yake kinachofuata, kama mimi nina uwezo wa kuigiza, naigiza. Nina uwezo wa kuandika, nikiandika alafu nikaigiza, akaniongoza mwingine, hapo tutaishi katika yale mawazo yangu niliyoandika. Lakini nikiandika mimi nikampa mtu mwingine akaongoze, inawezekana yule aliongoza akaingiza mawazo yake kikatokea kitu tofauti. Aidha nikitoka katika kuigiza, nikiandika na kuongoza nitafanya kitu kizuri zaidi. Kama unavyomuona baba anaoa alafu anaingia katika jukumu la kuzalisha. Sasa ingekuwa hivyo kwamba kila mtu ana jukumu lake, ilitakiwa baba aishie kuoa tu, aje mtu mwingine amzalishe mama, akitoka hapo ule mtu mwingine aje kumhudumia, ili tuende kuitafuta hiyo package. Unajua huu utandawazi usitupoteze. Lazima turudi katika utamaduni. Utamaduni wetu sisi, ukienda hospitali unakuta daktari huyo ndo anakuandikia panado, daktari huyo ndo anakuandikia nani ampicillin, daktari huyo ndo anakuandikia. Unajua kuna vitu vingine watu wasikurupuke tu kufanya kwa sababu ya maslahi. Hii yote ndo video inayosema kwamba watu wana television sana, hawana vision. Umeelewa? Television ndio inaenda kugombanisha gombanisha. Ukienda hospitali huwezi ukaambiwa nenda kwa daktari wa panado, hapana. Ndo daktari huyo huyo anakuandikia hapo ulivyoumwa panado. Maana yake hata shuleni tunavyosoma, mwanafunzi huyo ndo anafundishwa hisabati, huyo huyo anafundishwa sayansi, huyo huyo ndo anafundishwa. Sasa hawa hivi vitu akavitumie wapi? Yaani inatakiwa kama X. X ni herufi ambayo imekusanya mambo mengi sana. Ukisema X lazima uelezee mbele unamaanisha nini. Umeelewa? Kuna X inakaa katika nyumba ambayo ulipwi, kuna X unakaa katika nyumba unalipwa, kuna X ipo humo humo katika nyumba ambayo hautakiwi mtoto uangalie, na kuna X ambayo mtu amekufa. Ni X ile lakini anafanya kazi nyingi. Sasa ifike hatua mtu uwe kama X, usiwe kama Q, umeng'ang'ania Queen tu, Queen tu, hapana.
Safi. Nataka kufahamu movie gani ambayo Madebe uliwahi kuikaa na kuiangalia ikakupa raha sana kusema da, hii movie kweli ni moja ya movie bora sana katika sekta ya Bongo Movie.
Ambayo ni ya
Yoyote ile ambayo uliwahi, hata kama yako hata kama sio ya kwako, ila ningependa tuseme ambazo sio za kwako, ambao uliwahi kukaa na kuangalia kusema hii movie kweli ni movie bora na ni nzuri pia hivyo yani.
mimi niliangalia movie moja inaitwa Melvin. Melvin ilitolewa na kampuni ya yule Muhindi. Bonge la movie yani. Ni mtu ambaye unaona kabisa kafikiria, nadhani alicheza dude. Kwamba unaona kabisa kwamba hapa kuna kitu na kivuna mpaka uelewe. Inaitwa Melvin. Umeelewa sijui? Kitu ambacho movie ile kanifanya mimi nizalishe hadithi moja inaitwa Inshallah, ambayo kupitia movie ile baada ya kuona nikaona kwa nini nisimtengeneze mtu wa aina hii, nikatengeneza. Kwa hiyo hamna movie nyingine ambayo niliona nikaona hii imeumizwa sana kichwa, hapana. Kwa sababu muda mwingine wanafeli kwenye script.
Naomba kufahamu ukiangalia movie za Hemedi unajifunza kitu gani?
Hemedi ni msanii tu ambaye kule yeye ana aina yake ya utengenezaji. Ndio najiuliza sasa kwa nini Hemedi yeye asicheze Uswahilini, asije kuwa maskini? Kwamba yeye lazima acheze aina fulani ya Babiloni fulani bisho. Kwa hiyo nikitaka movie za aina hiyo namtafuta yeye, naangalia filamu zake nasema yeye jamaa hapa hana fiti eneo hili, lakini ukimleta huku unamharibu. Na mimi nikifikia huko nitamwambia wewe kaa hapa eneo lako hili. Yaani tayari unajua wasanii wengi Tanzania walichokosea wamejishape tayari. Kwamba mimi ili nimtafute fulani akija hapa lazima mimi nimtengeneze. Yaani kama unavyomuona nani, nichukulie msanii gani? Yaani kama unavyoona wasanii wa comedy kwamba wengi ndio wako vile vile tu, yani akitokea mtu mwingine akibuni kidogo kwa sababu anakuja na maneno yake. Yeah.
Okay. Hivi kwa nini nataka kufahamu kitu kimoja. Kwenye movie kuna jambo moja kwamba unakuta msanii anakuja location anafanya movie, alafu malipo yake na malipo ambayo mlikubaliana nyuma inakuwa ni tofauti. Aidha analipwa, aidha pia halipwi kabisa. Na pia kuna watu wanalalamika kila siku kwamba bana wanafanya movie hawalipwi. Hasa kwa nini ma producer na ma director wa movie mnalipi la kuweka sawa kwenye hii jambo?
Unajua kila kitu unachokifanya kina makubaliano. Kwa kuingilia makubaliano ya watu, wewe sio serikali, kwa sababu hata serikali yenyewe haiingilii katika mikataba yenu. Sisi sekta yetu haiko rasmi mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Maana yake ni za kodi. Kujua kwamba msanii fulani hajalipwa, hayo makubaliano yao wao wenyewe. Kwa sababu sisi msanii unayemuona anatoka leo ni jitihada zake mwenyewe, sio mkono wa serikali, sio jitihada za mtu yoyote, ni jitihada zake yeye mwenyewe. Msanii yoyote ukimuona amehiti. Kwa hiyo huwezi kuingilia makubaliano yao. Sisi tumefanya filamu bure, tumeshafanya tamthilia bure mara nyingi sana.
Kwa hiyo kuna aina nyingine ya kutoka. Sasa kuna mtu mwingine anaona bora atoke aongee vitu ambavyo yeye havimsaidii. Kwa hiyo ndo anaweza mtu akatoka akasema fulani mimi nisha nani ananidhulumu, yani namna yake ya kutoka ili ajulikane katika tasnia.
Wasanii wenzako wa Bongo Movie waliwahi kusema kwamba Madebe unajitenga kwa sababu hata kwenye harusi yako pia hukuwahi kuwaita baadhi ya wasanii wa Bongo Movie ikiwemo mwenyekiti wa Bongo Movie pia. Hii ni kwa sababu gani?
Sijajua kwa nini, kwa sababu mimi inawezekana mimi kipindi naoa mimi nilivyooa sikutokea huku Tanzania. Mimi nilitokea Kenya nikaenda nikaoa. Umeelewa sijui? Nikarudi. Sasa inawezekana sintofahamu ya kuwajulisha. Alafu mimi wengi sio marafiki zangu. Kitu kingine wengi sio marafiki zangu. Ndio.